Kwa majina naitwa Florian Tonelo, ni afisa uendeshaji wa mfuko pembejeo na tunahusika na mikopo kwa wakulima. Tuna aina tatu za mikopo. Tuna mkopo wa mkulima nafuu ambao ni sana sana umewalenga vijana miaka 18 mpaka 40 na kwa wanawake ni mpaka miaka 65. Na pia tuna mkopo kwa ajili ya mkulima ambao wenyewe unategemeana sana na aina ya zao au product ambao anaifanya huyo mkulima, na wenyewe unaenda kwa Tanzania yoyote mkulima, na wenyewe ni inaenda kwa riba ya 7% kwa mwaka. Na pia tuna mikopo kwa ajili ya taasisi mbalimbali za fedha kama mlivyoshuhudia juzi hapa tuliowapa mkopo ya benki ya kilimo COOP Bank. Kwa hiyo katika mikopo hiyo, ili mkulima aweze kunufaika na mikopo hii, atatakiwa kutembelea ofisi zetu, atapewa fomu au anaweza pia akatembelea website yetu ambayo ni www.agitif.go.tz. Anaweza akaiona hiyo fomu hapo kwa ajili ya kuweza kuombea mkopo, ataidownload na kuijaza. Na katika kuijaza hiyo fomu ataipitisha sehemu kuu tatu. Ataipitisha kwa afisa kilimo wa kata, ataipitisha kwa afisa kilimo wa wilaya ambapo anafanyia mradi, pia itapita na kwa mkurugenzi wa wilaya husika. Akishamaliza kujaza, kuna vipengele kama sita ambavyo atatakiwa kuviandaa na kuviambatisha katika fomu hiyo ili aweze kupata mkopo. Atatakiwa awe na andiko la mradi au business plan, na katika hiyo fomu baada ya yeye kusaini na kujaza, kuna mwongozo wa namna ya kuandaa hiyo business plan ambao ni nyepesi pia, anaweza akakatwa akaandika hata kwa mkono, au kama anaweza akishamaliza kuandika kwa mkono akaipeleka stationery kwa ajili ya kuchapa pamoja na kuiambatisha. Pia atatakiwa kuambatisha barua kutoka serikali ya mtaa ambapo mradi unafanyika. Atapata tena barua kutoka serikali ya mtaa eneo analoishi. Akiweza kukamilisha hivyo, vitu vingine ni vya kwake ambavyo anatakiwa awe na kivuli au kopi ya kitambulisho cha NIDA. Anatakiwa pia na kivuli cha utambulisho wa mlipa kodi au TIN number. Ile TIN certificate ataitoa kopi. Alafu atatakiwa kuwa na uthibitisho wa umiliki wa ardhi inayofanyiwa mradi, kwamba hilo kama ni shamba ni la kwake au amepewa. Akishaweza kuambatisha hivyo, cha mwisho anatakiwa awe na dhamana ya mali isiyohamishika.